Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanazzaha Rabbi 'anil julusi wal qu'ud wa 'anil harakati was sukun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, leo katika mwendelezo wa kuangalizia aqwali wanachuoni ala tanzihi Llahi subhanahu wa ta'ala anil makani wal jiha, tumefika kwenye kauli al-Imamu al-Mujtahid Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu warda, ambaye kufariki mwaka wa 180, kazaliwa mwaka 80, kufariki mwaka wa 150. Ahadu mashahiru ulama salaf, ambaye ni mmoja katika wanazuoni waliojulikana kuwa ni wanazuoni wa as-salafu salih. Imamu al-madhhab al-Hanafi, ambaye ni mmoja katika wanazuoni, ni imamu madhhabu Imamu Abu al-Hanafia. Maana anasema imamu huyu radhiyallahu ta'ala anhu warda, wallahu ta'ala yura, na Mwenyezi Mungu mtukufu ataonekana fil akhirah, ataonekana siku ya Kiyama. Wayarahu almu'minuna, na watamuona waumini. Wa hum fil janna, na hao waumini watamuona wakiwa wao katika sehemu zao peponi. Biayuni ruusihim, kwa kutumia macho ya vichwa vyao, yani macho ambayo itakuwa sehemu hii ambayo ya kawaida tunayozoea. Kwa anasema waumini watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, tena watamuona wakiwa wao katika sehemu zao pahala pao peponi, na watakayemuona Mwenyezi Mungu bila ya mahala. Mwenyezi Mungu hana mahala. Akasema bi a'yuni ruusihim, kwa macho ya vichwa vyao, bila tashbihi, bila kufananisha. Maana tunamuona kumbe ndo kama fulani huyu, la, bila tashbihi wala kaifia, wala bila namna, wala yakunu bainahu wa baina khalqihi masafa, wala haitakuwa baina ya Mungu na baina ya huyo kiumbe anayemwona Mwenyezi Mungu hapatakuwa na masafa fulani, urefu fulani. Hii ndo dalili kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana bila kuwa katika pahala upande, sababu ili awe katika pahala upande hapana budi na masafa ataonekana, masafa na upande utakuwepo. Amesema Imam Abu Hanifa, wala yakunu bainahu wa bainahu masafa, hapatakuwa baina ya muonaji na mwenye kuonwa, hapatakuwa na masafa fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ataonekana bila kuwa katika pahala, bila katika upande wa aina yoyote. Hii ni kauli za wanazuoni ridwanullahi ta'ala alayhi. Pia vile vile Imam Abu Hanifa anasema wa liqa'u Allahi ta'ala li ahli aljannati bila kaifin, na kuonekana Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama, na kuonekana Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama kwa watu peponi ni haki, tena bila kaifu, lakini ataonekana bila kuwa na namna, sikasimama, sikakaa, sikatembea, bila kaifu, bila namna yoyote, wala tashbihi, na bila kufananisha, wala jihatin, wala bila kuwekwa katika upande wowote. Haqqun, yote hayo ni haki. Yani kumwona Mwenyezi Mungu ni haki bila kufananisha, bila kuwa upande, bila kuwa namna yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtamuona man laysa kamithlihi shay, mtamuona yule ambaye hana anayefanana naye hata mmoja. Manake baada ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtamuona ambaye hana mfano wowote chochote, mtakuwa hamna shaka mlemwona nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam huyu huyu Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anasema, qultu, mimi nilisema, yani Imam Abu Hanifa, araaita, waonaje, lau qila, lau pangilisemwa, aina Allahu ta'ala, yuko Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqala, akasema, ay Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa akasema, yuqalu la, husema kujibiwa huyu muulizaji, kana Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amekuwepo mtukufu, wala makani, hapakuwa na sehemu, kabla an yakhluqa al-khalqa, kabla ya kuumba viumbe, wa kana Allah, na Mwenyezi Mungu mtukufu amekuwepo, walam yakun aina, hapakuwa na wapi, wala khalqu, wala viumbe, wala shay'un, wala chochote kikuwepo. Wa huwa khaliqu kulli shay, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu. Haya ni maneno ya Imamu Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah ta'ala kipindi kilichokuja tutakamilisha maneno ya Imamu Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu juu ya hilo hilo. Leo tutasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mahala upande. Wabillahi tawfiq Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.